Leo tunaandaa recipe isiyopatana kabisa na mchanga. Achana na hivi vitumbua vyenye mchanga. Pika hivi hapa vitumbua smart bila uoga kwa recipe rahisi kutoka kwa Utaanza kwa kuuosha mchele wako vizuri baada ya kuuchambua, au unaweza ukatumia zile chenga za mchele pia zinafaa sana.
Chipupute.
Ukishauosha na kuuchambua, utauloweka na maji ya kutosha na utauacha ulainike usiku kucha, utaupika kesho yake. Kama una haraka, unaweza ukatumia unga wa mchele wenyewe, unauloweka tu masaa kadhaa, unaweza ukaupika. Ila usisahau wahenga walishasema haraka haraka sharti uiname. Baada ya kuloweka, utachuja maji yote ili uweze kukadiria vipimo na usiuzidishe maji ukawa mwepesi sana. Alafu utauweka kwenye blender na utaongeza sukari, tui la nazi. Ukikosa kabisa unaweza ukatumia nazi ya pakti, lakini ukipata nazi fresh inakuwa poa zaidi. Na bila kusahau nazi sio lazima, ukikosa kabisa unaweza ukatumia maji pia inafaa. Alafu baada ya kuweka tui lako la nazi utaongeza chumvi kiasi ili kubalance ule utamu wa sukari. Alafu utaongeza vanila, nayo pia sio lazima. Vipimo vyote na kuandikia vizuri kabisa kwenye caption. Sasa moja kwa moja unaanza kublend. Ukipata blender kama hii ni mashine haswa, kwa sababu ina jagi zito, imetengenezwa na material nzuri, alafu ni kubwa sana ukilinganisha na blender nyingi ambazo zinapatikana masokoni na majumbani mwetu. Blender ambazo hazisikilizi wahenga, zina haraka haraka, zinaharakia hadi kutu. Umenunua mwezi tu tayari unakunywa juisi ina tetanus. Alafu kwa ukubwa wa hili jagi inafaa sana kwa biashara na majumbani, kwa sababu unakuwa unaokoa umeme, unasaga mara moja tu bila kurudia rudia. Jagi si kubwa, unasaga mara moja chapu. Ukienda dukani Asnina Store Kinyerezi Shopping Center floor ya kwanza unaipata kwa 70,000 tu, ila ukiweka oda yako mapema hapo kwenye comments au inbox utaipata kama mimi kwa 68,000. Inasaga kila kitu kwa wepesi, hata ukiweka picha ya ex wako humu inasaga mpaka frame yake. Jana nimesaga picha ambayo nilipewa zawadi na DX, nikaifunga kwenye foili, nimempa bodaboda ampelekee. Ukishasaga mpaka imelainika kabisa, utaongeza hamira afu utasaga kidogo tu kwa ajili ya kuichanganya. Hakikisha unapata uzito kama huu hapa. Michele inatofautiana, lakini zingatia sana vipimo. Ikiwa nzito unaweza kuongeza maji kidogo kupata uzito huu. Alafu utaweka kwenye chombo kikubwa kubwa, utafunika na kuipa nafasi iumuke. Hapa pia usiwe na haraka haraka kama matarajio ya kuingia kwenye ndoa kabla ya miaka 30. Ipumzishe angalau lisaa tu iumuke vizuri. Alafu utafunua, utakoroga ili kutoa ile hewa. Baada ya hapo, moja kwa moja unaanza kuchoma kwa moto wako wa kati na mafuta ya kutosha bila uoga. Hakikisha vinaiva vizuri, vinaiva mpaka ndani na vinakuwa na rangi ya shukurani. Alafu utaongeza na condensed milk kuongeza nakshi nakshi kidogo. Kama unahitaji recipe ya hii condensed milk kwa bei nafuu kabisa, niandikie kwenye comments hapo, nitaileta recipe yake muda si mrefu. Ukivipea na condensed milk hivi vitumbua ukila viwili tu kuongeza ni swala la lazima. Na dua nyingi, Mungu akuongeze nguvu ya kupika vitumbua au akupe mpenzi anayeweza kuvipika. Kesho tutapika mkate wa kumimina au mkate wa mchele. Recipe yake inafanana sana na hii.